Naam, ni wakati wa Vijimambo na ningependa tuangazie tabia moja chwara zaidi, na tabia yenyewe ni ipi? Naam, kuna hii tabia ambayo kuna baadhi ya watu ambao wanao. Naam, hapo jana nilikuwa katika zile pita pita, of course, nikaenda maeneo kadha wa kadha, ndio nikapatana hivi Vijimambo. Kuna watu ambao wanasherehekea sherehe hii msimu huu kwa staili yao. Niliamua kupitia, of course nilikuwa Thika Road, nikaamua kupitia eneo la Mwiki. Of course nikapitia, nikaenda nikapita eneo la Njiru, drive tu polepole, napita naangalia. Sasa kuna mtu mmoja, ilifika mahali tukikaribia Njiru kukawa kuna jam kiasi, si jam refu sana, kiasi tu. So kuna mmoja akaamua ku overlap, ana overtake wakati kuna jam, ana overlap. Kwa hivyo aka overlap, akafika mahali gari likatokea mbele. Na niruhusu niseme tu aina magari ambazo zilikuwa pale, ndipate kunielewa vizuri. Huyu mmoja mwenye alikuwa na overlap alikuwa na gari aina ya Fielder, na yule mwenye ametoka huko ako right kwa njia yake alikuwa na gari aina ya Note. Kwa hivyo wote wakakuja wakapatana. Walipopatana wote huyu wa Fielder akasimama, njia ni yule wa Note afaa apite. So badala asonge aachie huyu Note apite, ya Fielder akakwama. Na yule Note naye badala afike tu mahali alegeze kamba aseme ah, wacha nipite hivi nikimbie kule nakoenda, pia naye akasimama. In fact akasongea huyo Fielder mpaka karibu tu na akasimama hapo. Akakaa, wote wakakaa tu, hakuna mtu atoka kwa gari, wamenyama. Sisi tuko huku kando kwa jam tunaenda, lakini hao ndio hao wamekwama. Jam inafunguka inaenda, magari zinatoka huko mpaka hata wengine ikabidi niwaambie fanyeni hivi. Usikae hapo utakosa jam zaidi. Panda kwa pavement pale, pitia huko. Hawa si gari imeharibika. Jamaa kazima gari, kwanza wanota kazima gari wakatulia. Sasa nikashi hata sijui walitoka saa ngapi. Wakakaa pale wakasababisha tu msongamano wa magari, wakasababisha tu jam ikaongezeka ikakuwa worse. Kisa na maana ni watu ambao hawataki kutumia akili. Yaani kusonga tu pite hivi usongee mtu. Itakukula na nini? Itabadilisha Fielder yake kuwe Note. Amebadilisha Note yake kuwe Fielder. Amebadilisha gari yake kuwe tuktuk. Hapana, tuktuk bado ni gari. Lakini itafanyaje? Itafanya ukose kuwa mwanaume. Na walikuwa madereva wawili wanaume. Tabia gani hii? Yaani mnachelewesha tu watu wengi kwa sababu ya kiburi. Mimi sisongi. Who is the first to click? Who is the first to blink? Eh? Unangoja wakakaa hivyo na tuliwacha hapo. Kaa hapo tuko kwa jam tukakaa kama 30 minutes plus karibu wanao. Watu wako tu pale wamefanya ile ujinga wao. Hiyo naita ujinga. Niruhusu niite hivyo. Kama ni mmoja wao unanisikiliza. Yaani wewe umeoverlap. In fact polisi akikuja wewe ambao umeoverlap, utakulwa pesa. Huyo alikuwa Fielder, atakulwa pesa. Ama akalishwa hapo another 3 hours akisumbuliwa tu. Ndiye ajue ajui. Juu umeingia kwa njia yenyewe alafu. Tabia mbaya. Kuwa na kiburi. Najiuliza mtu kama huyu ndio huyu tu labda ako pale. Akipewa kazi huyo, tukifika mahali tumchague akuwe ndio kiongozi labda wa county, akuwe ndio governor. Kama Maringa ako nayo hivyo, na sasa akipata kigari kikubwa je? Tabia chwara. Hiyo ni tabia unasababisha watu jam tu bure. Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, achana nayo. Tabia chwara. Hiyo ni tabia mbaya. Anyway, ni kwenye Vijimambo tunakataa tabia chwara. VMM nawapenda sana. Usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link hapa juu and share. Click, weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up. Bila shaka itakuwa vyema. Alafu kuna alama ya kengele, make sure umeclick pale ili ukuwe notified every other time tunapoweka ujumbe kwenye mtandao. God bless you. Mimi hapa ni VMM, nawapenda sana. Shalom. Bye bye. Subscribe.